Naelekea kwa wazazi wa mama, na sisi wa mama na wa baba tunadhulumu haki za watoto zetu. Inatakiwa baba, wewe ukijua kama kuna kisinia, chukua watoto zako wewe baba, toka nao, nenda kajibwage nao kisinia. Watoto wale waseme tuna baba, ule nao na urudi nao, wasiwe wanatamani vingine. Lakini wanaume wengi wana tabia kupeleka kwenye visinia watoto wa mahawara zao na mahawara zao, alafu watoto hawapati raha na starehe. Alafu vitoto vyenyewe vizuri kama hivi vinajistiri, vinachumbiwa, vinatafutwa. Mwenyezi Mungu kaviumba katika hali nzuri, tuviandae kwa mazingira yaliyokuwa mazuri. Wallahi billahi tallahi, ninaapa Waislamu, Uislamu haukutukataza kuwapa watoto starehe, imekataza kuwapa watoto starehe ya maasi na kufanya israfu. Siku moja kama umepata hela, umesikia zinakuasha mfukoni, chukua taksi, waambie twende Mvili mara moja. Watoto wale umekaa nao, we baba yao umekaa, tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Mtoto mpaka anaambia kisinia, mpaka anajipendekeza kwa kijana. Kwa baadhi ya mabinti kutaka atoke apige picha, anajifosi kwa kijana ili ampeleke kwenye kisinia. Wanaume karibuni watatu wanakwenda kwenye kisinia. Hawa wanaume sio kaka zako, sio wajomba zako. Haiwezekani uwe katika hali ngumu ya kimaisha, haiwezekani uwe katika mazingira fulani, iwe ni mojawapo katika sababu za wewe kujidhalilisha mbele ya mwanaume kwa kutaka upate kipato.